Dada wewe, nimekuita huku, sitaki tuongele kule tutaharibu. Asa vipi, mbona kimya kimezidi?
Ndugu yangu, naona mimi mambo bado. Yaani bado kabisa mimi naona. Sielewi.
Asa bado kivipi, mbona unauweka usiku? Wewe si nimekupa ule mzigo umeufanyia kazi?
Bado sijafanyia kazi, yani naona kama nimebanwa. Yaani kila ninapoenda yani Salama hachezi mbali na mimi. Na ndio hapo anaponichanganya.
Yaani wewe, yani tatizo wewe unakuwa mzembe. Au umelizika yale maisha ambayo pale wewe unakaa, unaangalia TV, upo tu kama mfanyakazi, eh? Nimekupa dawa. Ina maana wewe upiki chakula pale? Eh? Upiki chakula kutokana kuna dawa ya kwenye chakula, kuna dawa ambayo ya kwenye maji, eh? Hata mpaka ya kudekia ndani au ya kumwaga. Ina maana hivyo vitu vyote wewe ufanyi. Huyo mtu anakubana wewe muda wote, mko hivi Bennett, mpo hivi Bennett, mpaka huyo mtu akubane.
Yaani sikufichi dadangu. Yaani Salama amenibana sana kwa sababu gani ninavyokuambia? Yaani kila kona anayepita Salama yupo.
Eh.
Kila kona anayepita Salama yupo. Yaani kwanza anaangalia, yaani kanipangia masharti mengi mule ndani. Yaani nashindwa hata jinsi ya kufanya.
Yaani mimi mwenzangu, sasa hiyo issue itaisha kwa muda gani? Au nikuongezee mzigo mwingine? Wewe inabidi vitu vingine ujiongeze. Eh? Sasa wewe hivyo vitu unavyosema au nimebanwa nimebwana, unategemea mimi nije mle ndani nifanye hivyo vitu? Eh? Nimekuweka pale kwa maana wewe jamani, na utoto wa kike wako wote jinsi ulivyojaliwa, yule unamshinda yule kimbilikimo yule. Wewe unashindwa basi, umeshindwa kutumia hizo dawa, eka kwenye mitego. Watoto wa kike tuna mitego kibao. Wewe Khadija, hata ukipita hivi sijui nini hata ukimlegezea kijicho mwanaume hivi, mwanaume asitegeke ana nini yule? Eh? Maana unajua unauweka usiku. Na tena mwisho wa siku unavyosema oh kakubana hivi na hivi, hiyo issue itachukua muda gani?
Sikiliza.
Utachukua hata mwaka?
Sikiliza nikwambie. Hayo mambo yote unasema mitego, mimi nimeshamtega shemeji na mpaka yani sijui nakaribia hata niongee naye nimwambie. Sijui nimwambie, yani hapo ndo nafikiria. Kwa naona kwa sababu kila zile dawa nikifanya. Yaani nilifanya dawa moja nakumbuka, lakini ule moshi, ile dawa moja inanuka sana dada, sikufichi. Nikasema hapa na ni Salama atakuja kujua. Nikazima haraka haraka. Kwa sababu inatoa harufu kali. Yaani hata mtu akikuingia pale unapiga chafya. Kwa hiyo nikasema ili asigundue nikazima. Na subiri siku akitoka ndo nifanyaje? Nifanye yale mambo dada.
Hebu kwanza jiongeze. Sikia nikwambie. Watu wanavyofanya, umepewa madawa, hamna madawa ambayo yanakosa kunuka. Chukua maudi yako. Maudi dukani yamewekwa kwa ajili gani? Wakati unachoma dawa huku unachoma udi. Kwa ile mimoshi inaingilia na itoe harufu. Wewe vipi, mbona mtoto wewe si umechangamka inakuaje? Ishu kama hii unalala nayo. Yaani mimi ningekuwa ndo tuseme tu ghafla nipo kwenye mjengo mechapu nishaufanya hiyo. Ina maana sasa wewe unavyonipanga ndombolo, ishu inazidi kuzorota. Eh? Haya inakuwaje? Si utakaa hata miezi 6 jamani mle ndani. Hivi kumbuka kwamba yule binti jinsi ya maumivu aliyotupatia. Kumbuka yeye alivyokuja, mimi kwangu kaja ghafla tu, hakulemba kama unavyolemba. Chapu tu ti. Haya mimi mke mwenzio. Sembuse wewe tu umepata chance pale ya kujiongeza. Yaani ingekuwa mimi nishabutua zamani. Eh? Ugumu wake uko wapi? Basi sawa, kwenye majumba ya kibosi kuna vile vidumu sijui vinini vile. Eh? Tia basi hata vidawa kwenye maji ya kunywa. Tia hata kwenye ndoo basi. Hizo plani zote unashindwaje babu?
Yaani ulivyosema masuala ya udi nifushe. Kumbuka mimi pale ni kama vile tumeenda kwenye issue. Sasa nikianza mambo ya udi, unakuta hata mwenyewe Salama hajazoea maudi nyumbani kwake. Leo inakuwaje mimi nianze na mambo ya udi? Ndio maana na hofu dada mwenzio.
Ule urembo. Mambo ya udi mtu kujifusha ule ni urembo na kila mtu ana uluka yake, hawezi kukwambia kwa nini wewe unatumia udi. Sawa, naambia mimi sikuna udi ambao ule wa kujifusha wa kuchoma ili nani manukato nukie nguo. Sasa mtu anaweza akakupangia hata hivyo vitu, sio kweli bwana. Wakati unachoma udi kumbe ndo unachoma na mambo yako. Eh?
Kwa sababu siku ya kwanza mimi naenda pale kanipa masharti kibao. Yaani masharti mengi tu. Sasa nikasema kama masharti yenyewe ni kama haya, itakuwaje mwisho wa siku hapa nikifanya ninachokijua mimi, ndakosa mwana na nitapata maji mwana nimkose. Kwa maana nasema hivi nitamkosa huyo mtu mwenyewe nilomkusudia pale nikianza hizo mbwembwe mapema. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka nimlie timing siku. Yule atatoka, nafikiri atakaa pale mpaka lini? Atatoka. Na hivi nimemsikia mtu na mume wako wana hatihati, yule mwanamke wa kusafiri kwao siku na nini, siku kwa shangazi yake siku na nini sijui. Nimesikia wanaongea sebleni. Sasa nafasi hiyo ambaye akiondoka tu Salama mimi niitumie. Alafu kingine yule mwanamume wa kitajiri, dada. Haiwezekani from nowhere uweze kufanya vitu hivi kwa haraka haraka mko akukubali, haiwezekani. Mambo taratibu.
Wanaume wa kitajiri mara nyingi huwa wanakuwa na mazindiko yao binafsi. Huwa lile bonge la jumba, ana magari kama unafikiri atakosa madawa ya kizindiko yule dada?
Hey, ngoja nikwambie, hao matajiri ndio chapu analogeka.
Ah.
Kutokana hao wengine unakuta mtu tajiri lakini kakulia kwenye mazingira ya dini. Hajui, hana hata chale ya kitovu wala chale ya utosi. Kwa hiyo hao chapu tu. Wewe uoga wako. Ungeniambia umefanya dawa alafu dawa zote zimeisha majibu hakuna, kweli ningesema mtu alogeki tutumie plani nyingine au nikuongeze tiba nyingine, eh? Lakini wewe mwenyewe dawa hujafanya kazi, unasemaje watu walogeki? Mabosi umesikia ndio walogeki? Mabosi chapu tu. Wewe hujawahi kuona mtu anatolewa mama mjengo anaingia mfanyakazi? Shida nini? Si madawa haya anatumia. Tia kwenye ndoo ya maji babu, ufunua doo lao, tia mimaji yako ya kunywa. Tuone wakinywa kama hamna kitu kinachoendelea. Na pale ukitia kwenye ndoo ya maji unamnuia mmoja. Sawa, ina maana hata wewe ukinywa, yule ambaye nani Salama akinywa, ile haimchukui, inamchukua yule yule ulomnuia. Jina si unalijua la shemeji yako. Chukua dawa zako, tia kwenye maji, nuia. Akinywa mchezo tunamaliza. Kwa hiyo akivikosa kwenye chakula, atapata kwenye maji ya kunywa. Na ndio maana ukapewa dawa karibuni design tatu. Sasa wewe unavyosema oh yule hivi na hivi na hivi. Au haya maji ya kunywa mnanunua special dukani? Si mnakunywa haya bamba? Basi chukua dawa tia kwenye ndoo kubwa. Mchezo uishe. Sasa anakubana, ina maana atashindwa hata kwenda kuoga. Akienda kuoga tia dawa. Maana mimi unavyoweka usiku haya fikiria. Hunipi jibu lolote. Mpaka ninakuja ninakuchomoa. Haya yule mtoto akija kugundua, si utabumburuka. Basi hata ungekuwa unakuja kunipa ripoti bwana Mavintishe 1 2 3. Lakini umekaa kimya nikaona mwenzangu umelizika. Unalizikaje wewe kwenye mji wa mtu, kwenye jumba la mtu? Fanya kilichotuleta babu. Fanya mambo nilokuagiza. Unauweka usiku, ukiweka usiku mwisho wa siku atashtuka. Ndio mwisho wewe unatimuliwa, show hata haijafanyika. Yaani mimi kiukweli umenikwaza mpaka povu linanitoka, umenikwaza sana.
Lakini dada wanasema wasiwasi ndo akili. Kwa hiyo wasiwasi wangu mimi ndo unanifanyisha mpaka niwe hivyo. Umeona? Naogopa. Inakuwaje mimi nitafanyaje pale? Ila kama unavyosema sawa, ninaweza nikafanya. Je, hiyo dawa inategemeana kama ina rangi, si ndo mimi nakamatwa? Si ndo nafukuzwa?
Na hakuna dawa ya rangi babu. Kwani umesikia chemikola ile? Mpaka iwe na rangi?
Mimi ninavyojua dawa lazima ziwe na rangi.
Na nikasema bwana wewe mgangako tofauti bwana wewe bwana, kila mtu na waganga wake. Dawa ile nyeupe, labda uje kujichanganya. Ya kwenye maji ni nyeupe. Sawa, unatia kwenye ndoo kubwa unakoroga hivi wala haijulikani hata kidogo. Kutokana ile nyeupe. Kwenye chakula kidogo ndio ina rangi. Kwa hiyo kama umefeli kwenye chakula tia kwenye maji ya kunywa, ile haigunduliki. Unaposema wasiwasi ndo akili, yule mbona mambo yake anafanya chapu tu, anabeba anaumeza watu. Wana kushinda kitu gani?
Mimi sio kama siumii dada, nakumbuka na mimi alishaniumiza sana yule mdada. Aliniumiza sana sana kwa Juma wangu na mpaka nikawafuma kweli, leo iliniuma, lakini sasa ndo hivyo. Yaani naogopa, lakini sio mbaya kwa sababu ushanipa plani. Nitajitahidi nifanye juu chini. Nilifanya hili swala na majibu mimi nitakupatia tu dadangu, wala usiwe na wasiwasi.
Huwezi kuogopa mtu mwenye jambo lako, huwezi kuogopa. Hivyo ndio chukulia mimi, wewe ndio umenipa hiyo kazi. Mimi mbona chapu? Yaani hata siku mbili haichukui chapu tu. Lakini haona tokea tupeane plani wiki sasa inaenda inakatika. Tunafanya kazi gani? Mwisho wa siku na yule binadamu atakuja atashtuka. Bwana ondoka kwenu. Unaondoka hujafanya kazi yoyote. Yule inabidi apitie maumivu kama tulioyapitia sisi. Hakuna mtu kumwachia ile hata pumzi hata bane vipi? Wewe bingwa mzuri wa mambo kama hayo, uje ushindoka kitu kidogo. Tena nafasi unayo nyumbani kwake mle mle. Mimi hata huyo mtu aniambie nenda tukapige nani huko kwenye nyumba yake hata mchana kweupe na nabutua. Wewe sembuse ndani una chance kibao. Hivi yule bwana jamani, ndo kuna mabomba ya mvua. Maana nifikiri pengine maji ya kuoga ningesema hata ile mke wake akati anamtengea, unajichenga unafungua chwe. Sema ndo hivyo mabomba ya mvua. Lakini tia kwenye maji ya kunywa. Mchezo uishi. Au kama vipi? Au tumlogeze na yule. Yule hatuwezi tukamloga. Yule inabidi apitie maumivu. Tukimloga, tukisema tumpumbaze mpaka umchukue mume wake hajijui. Yule inabidi tumloge yule yule mwanaume. Yaani yule inabidi alogwe, yule atimuliwe ukae kwenye ule mjengo ili ateseke. Haiwezekani tumpe furaha.
Kwa nini awe na furaha hivyo? Wewe umeona anavyolinga sasa hivi.
Namuona tena, namuona ananiumiza roho dada, ujui tu. Yaani napitia maumivu makali mule ndani, jinsi ninavyomuona unavokaa, mara walishane, mara baby sijui nini, mi roho inaniuma kishenzi, yani roho inaniuma yani sijui hata nikwambie nini dada.
Haya, anakuzidi wewe, anakuzidi
Naumia kiukweli. Yaani hata kwanza yani ile hazi yake tu yani ya kuwa na ule bwana, yani nikiwaangalia hawafanani kabisa yani. Ila ndo basi tu yani.
kafupi hichi eh?
Yani yupo yupo jamani. Hey. Mi nikipata ule yani nakwambia hivi, nikipata ule upele nitajikwatua hatari.
Ndio hivyo sasa. Sitaki mimi tena unaenda huko mambo tena yanalala. Sitaki kabisa. Maana mimi nimekuita nikajua pengine umefanya ile balaa, dawa zimeisha ule mgumu. Nikupe na mzigo mwingine, ndio maana umejiona nimejifunga vikanga hapa, nina mzigo hapa nimeuweka na kijimfuko changu. Nitaka nikupe dozi nyingine, nikajua kumbe picha linaanza, hata hiyo dozi yako hujaifanyia kazi. Naomba ukafanyie kazi bwana, usiweke mambo usiku. Muda mali, time is over. Sijui umeelewa? Maana tena unafosi mpaka watu tuongee na Kiingereza cha akiba tulichokibakisha. Eh? Unafosi tena watu tukiongee kweli jamani?
Basi mimi dada nitajitahidi nifanye hiyo hiyo, maana kwa sababu gani? Yaani kipindi cha mwanzo mpaka nilikuwa nasema au nimtamkie tu, nimwambie shemeji mimi nakupenda hivi na hivi.
Aka we tulia sasa. Mtu kama huyo ana msimamo wake. Sawa, eh? Ingekuwa mwanaume mwingine mwenye tamaa vile tu uingia na iko kichepu chako nini, angeingia laini. Lakini hana muda huo. Watu kama wale wana msimamo. Unaposema mtamkie, ndo hapo hapo atakapomwambia Salama, bwana huyu ndugu yako mimi ananitaka, utatimuliwa. Njia pekee kutumia vile vile mimvuto ile nilokupa, sawa, na ile nyingine unaoga.
Naoga.
Ehe, basi ile ile tia kwenye mimaji nuia kwamba hii dawa ninaweka kwenye maji, huyu fulani bini fulani hanopokunywa basi aniwaze mimi, akili na mawazo kila kitu aniwaze mimi. Yaani akigusa kikombe anywe kaisha. Picha linaenda ilivyoendelea. Sasa wewe una dadi design tatu unashindwa kwenye chakula, unashindwa kwenye maji ya kunywa. Hapo si ndio uliponichosha? Wewe ulifikiri kila siku anapikaga yeye jamani? Si unapika mwenyewe. Jikoni ina maana mpaka jikoni anakubana.
Unajua mwili ushaingia hofu, yani kitu kishaingia hofu. Yaani hofu huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya hofu. Ila sasa hivi jinsi ulivyonieleza, nimeshapata ujasiri dadangu.
Hebu kuwa na moto.
Nimeshapata ujasiri, nitafanya.
Kuwa na moto, chemka. Eh? Yaani inabidi chemka. Vuta, vuta picha. Picha irudishe nyuma. Chukua remote peleke, rudisha nyuma. Yaani kwamba kumbuka yale matukio alokufanyia. Yaani ukirudisha picha nyuma, pale ndo unapokuwa na hasira unafanya kitu chapo. Sio mama umekaa pale umekula baga, umekunywa vijuisi, umeangalia TV pale mflati, ukaanza kuchanganyikiwa majukumu yako. Ukasahau, ukaanza huruma, hofu hivi na hivi. Yeye alikuwa na hofu ya Mungu yule. Eh? Si alitutesa. Mimi bila kukaza, mimi si ndio nilikuwa ndoa yangu ninaiacha. Eh? Haya leo tena upo kwenye mazingira magumu, yeye mwezi alebata. Umesikia wapi kitu kama hicho?
Haiendi kabisa.
Sasa yani yule lazima achomoke kwa njia yoyote. Hakuna staki mambo ya Kiswahili na vijihela sijui hivi na hivi. Tunataka aone joto la jiwe.
Yule dada na malingo yule. Yaani yule dada yule ana malingo, ila mimi yani nitamkomesha, sitomuacha. Kwa sababu yani mwenyewe anajua mimi nacheka naye, mimi nacheka naye kiunafiki tu kwa taarifa yake. Dada mimi nacheka naye yule mwanamke kiunafiki. Yaani hapa dukuduku limeandika hapa juu yake yeye. Yes kajizima data yoyote hayafikiri, lakini mzee mimi naye hapa. Lakini ulishanipa hizo plani, basi mimi nitazifanyia kazi dadangu. Usiwaze na sitokuangusha, mimi nakwambia. Sitokuangusha, nitalifanyia kazi.
Unaniahidi siku ngapi jambo linatimia? Siku ngapi? Yaani hapa tuende na hadi kabisa. Na kila kinachotokea hakikisha unakuja nyumbani mwenyewe. Hii mchezo wa kuvutana vutana bwana, mambo tutaharibu. Tutaharibu kabisa. Namba yangu unayo, tuma hata message. Eh? Au chomoka mara moja bwana, Mavintishi usione kimya, mtego umeenda hivi. Mimi nakupa miplani mingine, nakupa mi idea mingine mingi mingi. Eh? Sasa wewe unavokaa kimya, mimi kwanza unanichanganya.
Basi sawa, mimi nakuahidi ndani ya wiki tu mambo yatakuwa sawa.
Ai, wiki bwana mbali bwana, usilete uswahili. Ishapita wiki. Uniongezee tena wiki, si wiki mbili hizo? Eh? Sasa tunafanya kazi gani bwana Khadija? Mimi yule mtoto staki. Mtoto anavotamba mtaani mimi ananichanganya, wewe tu ujue. Na hizo ushalizika kula vitu sotojo kule kuangalia ile TV ile kama ungo ndio umelizika wewe. Haya wiki tena nikupea nini? Mimi nifikiri unasema damu kubwa nipe siku 3 au 2. Wiki sasa siku 7. Hivi tupo serious kweli na hii kazi jamani?
Basi Sawa, mimi nitajitahidi. Basi hata siku 4 tu, siku 3 ni ndogo sana kwa plani.
Mungu akusaidie nini sasa? Maana bado hatujaelekezana hapo unavyoniambia habari ya wiki. Mimi wiki sijafiki mwenzangu.
Wewe dada, wewe uelewi tu. Yaani ninavyosema wiki pale kuna vitu ama vigumu vinanifanya mpaka hiyo wiki ifike kiukweli. Yaani kuna vitu vina yani vigumu sana kwa sababu ninavyokuambia hivi. Kwanza nahisi pale ndani hapakosi kamera. Na inabidi nitumie umakini sana. Hapakosi kamera. Umenielewa? Pili, yule mama yule mpekuzi Salama, sikufichi, mpekuzi kwenye begi langu muda wote ana search. Sasa sijui aniamini kivipi, sio najuaga mimi mwizi au vipi, sijamuelewa. Kwa hiyo nafikiri yani hizo dawa zenyewe nimefanya kazi kuzificha, sikufichi dada. Dawa nimezificha, yani nimefunua godoro. Nimeweka chini na sio hata nikwambieje. Yaani ni ndo maana nikakwambia itafika hata wiki kwa sababu ni mvizio yule mama.
Hebu naomba kwanza, ngoja kwanza. Umeniambia kuna kamera sawa. Maji ya bomba nyewe mnachotea wapi? Bomba lipo ndani humo, yani inamaanisha ipo vyumbani, ipo sebleni. Yaani si tuseme nyumba kama hivi kubwa, ipo kwenye fence. Ina maana bomba la maji ya kunywa silipo kwa nje. Lakini nje ya kamera si hakuna.
Sikiliza nikwambie dada.
Mpaka mate anakauka da.
Sikiliza nikwambie. Pale kuna sehemu ya kulia chakula. Kuna bomba hapo. Sijui umenielewa? La nje la maji ya chumvi.
Bomba lile la kunawa, si la kunawa.
Sikiliza, la nje maji ya chumvi. Pale kuna nini? Kuna bomba la kulia pale kuna kulia chakula kuna bomba. Sijui umenielewa? Chooni kule kuna bomba. Na pale karibu na seble kwa pembeni kuna kabomba kadogo ambazo tunaweka mrija ili maji tujaze kwa nini? Kwenye mandoo. Labda nikwambie tu hivyo ndio maisha ya pale tunavyoishi.
Basi sikia, nimepata idea nyingine. Chota nyayo zake. Chota, yani anapokanyaga chota mchanga. Yaani kama mimi si hivi nimekanyaga. Akitoka unachukua mchanga, ficha lete.
Dada, ushawahi kuishi nyumba kama zile za kitajiri? Ile nyumba, labda nikwambie kitu, ile nyumba ni kubwa, alafu yani ua ilivyotengenezwa ua lake, fence yake. Tiles zile ambazo kama za kokoto fulani hivi ndogo ndogo ndogo. Pale michango natoa wapi? Licha ya hivyo, shemeji mwenyewe akitoka anapanda kwenye gari, Napataje hiyo miunyayo yake? Yaani kila kitu mimi naona kama kinakuwa kigumu.
Haya sawa. Mchanga ndio huwezi kuchota maana akitoka unaingia kwenye gari. Mimi mwanzo unajua siishiwi nyimbo. Sijui umenielewa? Maana mimi hayo mambo nishayafanya. Cha msingi na cha sekondari, yule baba hawezi kutwa nzima jamani akatembelea gari. Lazima tu alizi ataikanyaga huko kwenye mizunguko yake. Sawa. Je, hajapaki gari akatembea hivi. Akitembea chukua vile viatu vyake anaporudi kung'uta. Yaani vile vile viatu vyake kung'uta hivi vimchanga tia kwenye, unachukua kikaratasi unakung'uta hivi mbwa mbwa mbwa, hata ukipata kidogo funga lete. Hamna binadamu jamani muda wote atatembelea gari jamani.
Dada, nakwambia pia hicho kitu hakitowezekana. Mimi sio mme wangu yule. Ghafla tu niende nichukue viatu nikung'uta jamani. Salama yani kitendo tu kasikia pwe. Kaisha toka. Yupo chapu, yupo makini. Yaani sijui kama sijui ana sijui ana hofu ya nini, sijamuelewa. Yaani ile oni tu kaishatoka. Mume akirudi tu ndani. Alafu nyumba yao ile, sikufichi nyumba yao ile wenzio. Wanaingia na viatu sijui kwa sababu wanaona mimi kama mfanyakazi wao siwaelewi, wanaingia na viatu mpaka ndani.
Sasa anapoingia na
Umenisikiliza sasa? Salama yupo nyuma, mume yuko mbele. Yaani Salama anamlinda sana mume wake, nashindwa dada.
Sasa nakupa sharti hili la mwisho. Yaani usije ukaniumbishia kila kitu kigumu kigumu. Naomba uniletee mate yake.
Sasa mimi nayepataje hayo mate dada? Kwa sababu najua sio mume wangu, labda useme mara kajisikia vibaya, bibi basi tema hapa, sio kitu gani? Nayapataje mimi maskini hayo mate?
Sikia wewe mtoto mdogo ambaye hujui kwamba plani zinachezaje mjini. Usione mtu kirahisi ukajua mate mpaka bwana wako. Sawa? Sikia nikwambie. Naomba ukanunue tikiti. Matikiti, sijui umenielewa? Matikiti unajua uyajui? Maana usije ukaniambia tena uyajue.
Jua.
Nunua matikiti au chungwa. Sawa? Kwani si matajiri mmesema? Si wanakula watu matunda? Mtengee pale. Hakikisha anavyokula tikiti zile mbegu zile, si anatema, hakikisha zile mbegu ulete. Iwe kala tikiti au kala chungwa. Mbegu zake anapotema, hakikisha zile mbegu unavizia uzilete. Sijui umeelewa kipengele hicho? Kutokana kisheria unapotema zile mbegu, lazima unatema na vijimate, hazitoki kavu. Umenielewa vizuri hapo?
Hapo nimeamini wewe dada ni mkali. Wewe.
Kiboko.
Ukiona nyani kazeka sana kakwepa mishale mingi.
Mimi bwana. Yaani mimi nipo kama mbumbumbu huyu. Yaani sielewi. Kumbe hadi huko yanatakiwa mambo kama hayo. Basi unakosemea mbali kwenye friji basi yamejaa machungwa.
Na anakulaga.
Yaani kwanza ungeniambia toka mwanzo, mbona tayari sasa hivi? Yapo machungwa kibao kwenye friji.
Sasa ujiongeze.
Sasa subiri. Hiyo sawa, umenipa plani nzuri dada. Wala haina shida.
Sasa usije ukaniambia habari sijui nimeshindwa hivi na hivi, tutachenjiana. Hebu kwanza
Siwezi kushindwa kwa hilo. Kwani mimi nakuahidi.
tushaongea sana, hebu kwendaga kwanza.
Basi sawa dadangu, mimi nashukuru umenipa plani hii, lazima.
Siku hizi mbili nipate mate yake. Haya, ondoka.
Hamna neno dadangu, safi sana. Wewe nimekukubali, nimekukubali dada.
Haya, nenda. Nenda.
Bye bwana.
Sawa. Nenda. Lione kwanza pa. Hili limenogewa tu na miupolo kula ni kula asubuhi. Mara kanywa vijuisi, unajua wewe hajawahi kuishaga kwenye mjumba kama ule. Kwa hapo linavyonenepeana kama nguruwe limeridhika, linajisahau kichomleta. Pumbavu sana huyo. Ananichosha mimi kitu gani?
Vipi babu?